Dar es Salaam leo limechakaa.
Naomba nivae miwani, sitaki kuongea hivi hivi. Sitaki kuongea hivi hivi. Naongea kiokelokelo mara ya tano mfululizo. 1, 2, 3, 4, 5. Yanga Afrika tunachukua ndio mara ya tano mfululizo. Kwa historia tunaandika historia kuletewa kombe na helikopta. Tunaletewa kombe na helikopta. Tunaletewa kombe na helikopta, historia. KMC hamna shughuli. KMC haina shughuli. Helikopta imeshusha kombe, linaingia Meja Isamuhyo, tumeituma helikopta ile ikachukua waandishi wa habari, ikachukua watu wote ambao walikaa kule wawai Meja Isamuhyo, ndo kuna kila jambo. Matukio yote yapo Meja Isamuhyo.
Unaona bana kule ya ubingwa bwana.
Bana ya ubingwa ili watapikia kuni. Watafanya kuni, watapikia moto, sijui watapikia nini, watajua wenyewe.
Bwana mbio zimekuwa
Yanga Afrika wewe, mara tano mfululizo. Sijaishuhudia timu yangu nikiwa uwanjani. Lakini nimekaa kwa baa ya wanajeshi leo. Leo nimekaa kwa adabu, naangalia mpira huku na adabu zote. Nashangilia kwa kuvizia, maana naogopa wanajeshi kinoma. Lakini Mungu ni mwema, tumeshinda chuma tatu tena.
Bwana.
Bwana, nikukumbushe nikutonye. Kumbe Yanga Afrika ukiwatuma watu kazi waifanye kwa Yanga Afrika. Yanga Afrika wanawajibu kwa mapigo ya tatu.
Aha.
Kila aliyetumwa msimu huu kala chuma tatu. Katumwa Azam kala chuma tatu, nunge bila. Katumwa TRA kala chuma tatu, nunge bila. Katumwa JKT kala chuma tatu, nunge bila. Yaani wote mliowatuma kazi hata goli hawajaambulia. Hata goli hawajaambulia. Yaani hata goli hawajaambulia Yanga Afrika hiyo. Inakuonesha kwamba sisi tukilitaka kombe hakuna wa kutuzuia kudadadeki. Meja Isamuhyo hapo imetapika. Meja Isamuhyo tunachukua ndoo lililoletwa na helikopta. Helikopta washai kuletewa kombe na helikopta, wachawi hawa, wanga hawa. Walichofanikiwa ni kumuumiza Pacome tu, kutuma watu wamuumize Pacome. Waone vile.
Kumbe ile ilikuwa ni maagizo.
Maagizo, wabishe maagizo, ametuma wachezaji wamuumize Pacome, maagizo. Na kuanzia leo ile wachezaji nalichukia, sitaki hata kuliona.
Sasa ligi.
Likiwezekana walifungia maisha licheze mpira, kwa sababu huwezi ukaenda kucheza slide tako kama vile ambapo umeona kabisa huu mpira siupati, bado ukaendelea kunyosha mguu. Yaani wewe kadhamiria kwenda kuumiza. Slide tako kama vile ukiona mpira hujaupata beki yoyote smart, professional anakunja mguu. Sio, umeelewa? Yule kadhamiria kwenda kucheza faulu ya hatari, kamuumiza Pacome Peodoh Zouzoua, kamuumiza maestro, kamuumiza fundi wa mpira. Wananchi tumeumia, tunachukua kombe lakini kuna hali ya masukutiko tunayo, masononeko.
Yaani leo mnaumia kwa Pacome, lakini pia mnaumia nani huyu Okello Day hajafanya kazi bwana, hajaweka kambani leo.
Okello Day hajafanya kazi, haujaona assist?
Hajaweka kambani.
Hujaona assist? Au assist unaona kawaida kawaida.
Iliingiliwa lakini na iliingiliwa ile na Depu.
Ah, wewe hujaona pale goal contribution je? Goal contribution Okello yule. Yule ndo mtoto Okello. Bana nasikia kuna dogo huko kati ya chuma tatu.
Chuma tatu.
Kuna watoto wanakamia.
Bwana, tulitegemea msimu huu labda Faisal atachukua kiatu, lakini chali.
Bwana mwanangu Faisali ndugu yangu.
Chali.
Faisali hajafunga.
Yaani mpaka dakika ya 80.
Da mwanangu, kwa hiyo Okello kakosa, mwanangu Faisali naye kakosa, yule dogo anaitwa na Ndubu sijui
Ndumwe, Mosi Ndumwe.
yule mtaifa wapi? Wapi?
Burundi huyo.
Burundi, Mrundi yule.
Burundi huyo.
Kina Kibu Denis hao.
Alafu sikaingia pamoja na Okello.
Kaingia pamoja na Okello. Sema yule ana assist.
Walioingia pamoja na Okello wote wamefanya maajabu.
Bwana sasa hivi nimegundua sasa hivi inabidi usajili wa maana tufanye dirisha dogo. Nimeona.
Dirisha dogo.
Haiwezekani watu wa dirisha dogo watutese namna hii. Yaani mtoto kaja kabisa yani juu juu katokelea wapi sijui hata hatujui. Matatizo haya. Ila tuache yote bwana. Tunachukua ndoo yetu leo hapa.
Bana Meja imejaa.
Meja Isamuhyo imetapika, watu mpaka nje jeshini tumejaa kule tunaangalia mpira. Yaani kila sehemu hadi bichi kule kumefungwa screen watu wanaangalia mpira. Yaani raha tupu. Umeona Meja Isamuhyo ilivyotapika, magari yamejazana. Jamani hatari. Ila all in all nimekumbuka. Pongezi zangu kubwa sana, kama sito ishukuru Azam TV nitakuwa mchoyo wa fadhila. Kwa umoja wetu sisi tunaongelea mpira, mashabiki, wanachama, lakini pia nyinyi wanahabari, waandishi, kiukweli Azam TV wanaibeba sana ligi yetu.
Bana mechi zote.
Leo mechi zote zimeonyeshwa kwa wakati mmoja. Yaani kila goli limeshuhudiwa kupitia Azam TV na walioangalia kupitia Azam Max wameona. Ni pongezi kubwa. Mimi na uhakika tuandaeni tuzo maalumu.
Iandaliwe tuzo maalum kwa sisi watu wa mpira kwa ajili ya Azam TV. Azam TV anahitajika tuzo ya heshima, alichokifanya sio cha kawaida. Yaani Okello anapambana huku, Faisali anapambana huku, sijui ndo Rubwe sijui anapambana. Azam TV wanakuletea kila kitu.
Na haya yote ungeajuaje usingefungiwa?
Helikopta leo inapita angani, Azam TV anaimulika namna hii. Hii hapa hii hapa helikopta hii imekimbia KMC, hii hapa inakuja Meja Isamuhyo. Hii hapa imetumwa KMC ikachukue maiti, ikachukua watu walemavu, ikachukua watu wale paralyze walipata pressure, ikachukua na wanahabari ambao wameenda kule hamna kazi, kazi bure, hawai Meja Isamuhyo. Yaani kila kitu Azam TV wamechukua.
Sema bodi ya ligi imekusaidia.
Ah bwana, acha mimi najiuliza rafiki yangu, hizi mechi ambazo tumezishinda kwa nguvu hivi, kwa mahangaiko, kwa matapatapa, ningekuwepo uwanjani sijui ingekuwaje.
Imekufanya ujue haya yote.
Sometimes unajua ukiletewa tatizo usilipokee kama tatizo, lichukulie kama changamoto, alafu tafuta positive way ya kuweza kukabiliana nalo.
Kama challenge.
Sawa, mimi nimejifunza kitu kama shabiki. Of course walikosea kunihukumu, yani kwa mazingira ambayo yale nimenihukumu na kile ambacho kimetokea ni vitu vitofauti, lakini of course kweli tukio lilifanyika, lakini sio kwa mechi ile. Of course mimi nimejifunza kama shabiki na natoa rai kwa mashabiki wenzangu, samani waendelee kufanya vitu kama hivyo. Tutulieni uwanjani, tuangalie mpira, tusupport timu zetu, tujitoe kwa ajili ya timu zetu, lakini tusiwe sababu ya kuleta shida na tafaruku kwenye mpira. Kwa hiyo hili limeniuma kiukweli, mimi nimeumia. Yanga sasa hivi inashangilia, mimi siangalii.
Bwana, tunaenda kuliangalia kombe. Tunaenda kuliangalia kombe.
Eh bwana, kwa unanitamanisha.
Nakuacha. Mimi naenda uwanjani.
Unanitamanisha. Haina noma.